Shujaa alikuwa na ugonjwa wa ajabu Naamani, japo alishinda vita dhidi ya maadui wake wengi, ugonjwa wa ukoma ulimlemea sana, hakuwa na matumaini. Ila alipopata shangwe za ushindi, alikumbuka adui mwilini mwake. Kila alipopata shangwe za ushindi, alikumbuka adui mwilini mwake. Alipoitikia sauti ya ukombozi iliyokuja kwake kwa unyenyekevu mkuu, kaingia ndani ya mto wa Yordani, kisha akapata utakaso wa mbingu. Maradhi yote yakaondolewa, akabaki kiumbe kipya. Kisha kutoka kwenye maji alikuwa hana ukoma tena, kwani Yesu anaweza ondoa shida zote maishani.